Sasa leo tuko hapa kwa sababu kwanza tunazindua kampeni yetu sisi ambayo itakwenda kwa miezi mitatu. Kwa hiyo matangazo yetu yote kupitia redio, kupitia kwenye billboards, static, digital, lakini TBC na kwa kiasi kikubwa kwenye digital kwa maana ya social media platforms ambazo na nyie mtashiriki kwa kiasi kikubwa. Itakuwa ikizungumzia uzinduzi wa kampeni yetu hii. Kabla sijaitaja au kuisema, nafikiri mtakuwa mmeona, lakini nataka nitoe pia nayo historia fupi kwa nini tumeiterm kampeni hiyo kwa jina hilo. Inaendana kwa kiasi kikubwa na maongezi yote niliyoyasema. Sisi kama Tanzania tuna sifa kubwa sana huko duniani kwa sababu ya Utanzania wetu. Hadithi za kila siku ni kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo. Watanzania kwanza hawana hata vinyongo. Kimkuta mtu ana kinyongo sana unajiuliza huyu mtu wa wapi huyu? Sisi majibu yetu huwa marahisi tu, ah bwana achana naye. Yameisha yani. Si ndio? Tukiwa na shughuli sisi kumkaribisha mtu ambaye haumfahamu sio big deal. Kwa sababu yeye mna sherehe, mtu amepitia kwa bwana ingia tu na wewe, na jamaa anaingia na yeye anakuwa mshikaji vile vile. Shughuli inaendelea. Huko kwingine huko, kwa sababu wengine ambao tumepata bahati ya kusafiri safiri, hakuna kitu kama hicho. Kwa sisi kama Watanzania, pamoja na ukarimu na vitu vyote hivi, lakini pia tuna diverse culture. Mila zetu na desturi zetu na jinsi yetu ambayo tunaishi, hatuna kubaguana. Ni moja kati ya nchi chache sana ambazo imefika pahala mpaka mtu hana kabila kamili, kwa sababu baba Msambaa, mama Mhehe, mjomba Mkinga, sijui nani. There's a whole lot of mixture kwenye madini. Kwa kumpata makabila, kwa kumpata mtu ambaye ni pure ni wachache sana. Lakini tumepitiliza tukaenda mpaka Mkristo anaoa Muislamu, Muislamu anaoa Mhindi, Mhindu anaoa sijui anaolewa na Mgoa, Mgoa anaoa na Mzungu, Mzungu anaoa na Masai. Kwa sababu we have super diverse culture ambayo tuna embrace kila kitu. Yaani mtu kuwa jirani yake ni Mhindi, anaenda kukopa dukani pale, anaenda kuomba school fees asaidiwe huyu, kumsaidia, ni mambo ya kawaida kabisa, na tunaishi hivyo siku zote. Ukienda Singida huko ni hadithi za kawaida, ukienda Tanga huko ni hadithi za kawaida, Iringa, nchi nzima. This is how we live. Sasa sisi kama MultiChoice Tanzania kupitia DSTV channel yetu ya Maisha Magic Bongo tumeembrace diverse culture yetu, na ndipo hapo siku ya jana ndio show yetu kubwa ya kota hii imeanza, inayojulikana kwa jina la JIA, ambayo ina storyline inayozungumzia utajiri wetu huu wa diverse culture tulizo nazo, ambapo atakuja kueleza producer. Tunaona sasa ndugu zetu wa jamii ya Asia, yani Wahindi tunaoishi nao kila siku, Watanzania wenzetu, wakifanya tamthilia hii ambayo inawajumuisha na Waswahili kama mimi, lakini na Wamasai humo ndani. Sasa ni kitu kikubwa sana. Mimi kwanza siku ya leo na furaha kuliko siku zote nilizokuwa ndani ya MultiChoice, kwa sababu najua kwa wale ambao hawafahamu, mimi huu ni mwaka wangu wa 17 naenda 18 kwenye kampuni hii. Nikikwambia leo ni siku ya furaha kubwa sana, ni kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Nafikiri mnafahamu. Miaka zamani sinema watu walikuwa wanaangalia Empire, New Chops, Drive-In, Avalon, Empress, Singo, hebu nikumbushe, Cameo, Odeon, exactly.
Na sinema 90% zilizokuwa mle ndani, kama sio 95, zilikuwa ni sinema za Kihindi. Uongo uongo. Na ukiangalia sisi wa Tanzania, hata mapenzi yetu kwenye tamthilia au kwenye filamu ni lazima ziwe zina mwelekeo wa Uhindi Uhindi ule. Yaani yale maisha ya mapenzi na drama zile za Kihindi ndio zimejenga fikra yetu ya kupenda tamthilia zenye vitu vya namna hii. Unaelewa? Sasa kwa mara ya kwanza, imagine tunaunganisha hii kwenye production iliyofanywa na Watanzania, kwenye washiriki ambao 100% wote ni Watanzania, japokuwa tuna muonekano tofauti kwa sababu ya utajiri wetu ule niliouzungumzia mwanzo wa kwamba tuna embrace the diverse culture ambayo tunayo. Kwa siku ya leo, pamoja na JIA, pia tunazindua, tunaitambulisha tamthilia ya Dosari. Producers watakuja kueleza hapa undani wake hasa wa tamthilia hizi ni upi, lakini kwa kifupi nenye kusementi yale yale home of local content, lakini the best storyteller wa hadithi zetu sisi wa Tanzania. Hivyo basi sisi kama DSTV tunaamini kabisa. Nani afahamu boma? Neno la Kiswahili boma. Tunajua? Tunafahamu? Boma, hadithi za zamani zinatuambia kwamba wazee zamani wakizungumza au wakihadithia, walikuwa wanaita watu, wanawasha moto, wanakaa chini kwenye boma, halafu ndio wanawapa hadithi. Itakuwa hadithi za kuhadithia matukio ya zamani au mambo yanayoendelea kwenye jamii wakati huo. Na hadithi zilikuwa za mafundisho. Kwa shughuli zote zilikuwa zinafanyika kwenye boma. Boma ndio kulikuwa kuna mambo yote. Lakini mle ndani kwenye boma kulikuwa kuna kiongozi ambaye ndio mfalme wa boma. Sasa kwetu sisi leo tunasema jiachie na mfalme wa boma. Mfalme wa boma tukiwa ndio sisi DSTV. Kwa siku ya leo na furaha kubwa sana ya kuzindua kampeni yetu hii ya Jiachie na Mfalme wa Boma. Mfalme wa Boma ana hadithi zote. Mfalme wa Boma ana mazuri yote, ana mafunzo yote, ana utajiri wa kila aina. Na ili uwe wewe part of this society yenye maendeleo, basi lazima ujiachie na mfalme wa boma ambao ndio DSTV. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana ya kuzindua kampeni yetu hii ya Jiachie na Mfalme wa Boma. Kampeni hii kama nilivyosema itachagizwa sasa na uwepo wa JIA. JIA inapatikana ndani ya Maisha Magic Bongo siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku. Lakini Dosari ambayo itaanza tarehe 20 itapatikana siku ya Jumamosi na Jumapili saa 4 usiku. Haijaishia hapo, bado tunaendelea na kina Huba, bado tunaendelea na kina Jua Kali, na nitataka baada ya miezi miwili au mitatu tuitane tena hapa kwenye kujipongeza. Iwe sasa sio mambo ya press conference au sijui shughuli ya namna hii. Tunakunywa soda hapa, wanaotumia vitu vingine, afu tunasema jamani, baada ya miezi mitatu hivi namba moja ni nani? Tuoneshane. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kusema kwamba siku ya leo kwa upande wa JIA, na hii ni furaha kubwa sana kwangu, tupo na ndugu yangu Gabo, naomba tumpigie makofi hapo. Yuko rafiki yangu wa kitambo sana Auntie Ezekiel, Yupo mwanangu, na sio uongo, ni mwanangu kweli, Shamsa Ford. Kuna Bista, kuna Singo Mtambalike, kuna Akili the Brain, kuna Lucky, kuna Stella Bunge, kuna Masai wetu wawili wale, Nyota na Nyeupe. Baadhi tu ya watu wa JIHA na wengine wote walioko kwenye tamthilia ya JIHA. Hawa ndio majina niliyakumbuka haraka haraka.
Nawapongeze kwa idea mliokuja nayo, na hiyo slogan ya Boma ni kitu ambacho kinaleta maana hata ukisikia na hali halisi ilivyo ya DSTV. Pia niwapongeze kwa kufikiria kuongeza bidhaa hizi mpya mbili ambazo naamini zitaleta chachu ya ushindani ndani ya DSTV, lakini ushindani chanya kwa maana ya kufanya kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini pia sio tu hilo kwamba wanaleta chanya na ushindani, imeongeza maokoto kwa wanatasnia, ajira zimepatikana. Uongo? Ajira zikipatikana mambo yanaenda, maisha yanasonga, si ndio? Na tunashukuru sana kwa sababu tumeona pia kuna sura mpya nyingi. Bahati mbaya mimi nimeshazitazama kidogo, sababu lazima zipite kule. Kuna sura mpya, naona ni kitu kizuri pia kuibuka na watu wapya, sio sura zile zile tumezizoea. Tukichanganya na wakongwe inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana DSTV kwa maono hayo. Nasema niwapongeze, ni bodi ya filamu, sio Simon. Kingine ambacho tumekiona kama walivyosema kwamba ni kweli kuna idea ambayo wamekuja nayo ni nzuri sana, kuchanganya, kuonyesha ule uhalisia. Nadhani kuna watu ambao tunaishi nao miaka na miaka, lakini kama tumewaacha hivi, si mtu unaweza tukarudi kwenye zama za nyuma, unaona kama sio Watanzania, ni wenzetu, ni wazaliwa hapa, wana passport kama ya kwako, kama ya kwangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Niwapongeze sana DSTV kwa mchanganyiko huu. Sasa tukirudi kwa wanatasnia wenzangu, waigizaji, producers na wengine, mimi nadhani tukipata nafasi kwenye boma kubwa kama hili tulitendee haki. Nasema hivyo kutoka maproducer, kwa maana delivery iwe on time, lakini content pia tusipeleke vitu kwa vituko. Na nielewa maproducer jamani, kina Azizi na mzee hapo. Tupeleke content on time, vipindi vifike on time, lakini na sisi pia tuwe tumejiweka mahali pazuri. Mwisho ni kwa waigizaji nao pia niwaambie, discipline kwenye kazi. Weka pembeni superstar, fanya kazi. Ukielekezwa na director usijifanye mjuaji, lakini unapotakiwa be there on time. Sawa jamani? Hiyo ni discipline, ni kitu kimoja kizuri sana. Kuna watu wako hapa wakikwambia kwa nini yuko hapa, ni kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu unajimarket mwenyewe. Hakuna director atakayetaka mtu ambaye ni mjuaji sana, mtu ambaye ni mbishi wa muda, mtu ambaye haongozeki. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kupata chance kwenye jukwaa kama hili. Tuilinde hiyo hadhi ya kupewa hiyo nafasi ili tufungue milango mingine mbele. Kazi zinaendelea. Ushaambiwa ni boma, kwa hiyo kila kitu kiko humo. Kwa hiyo tutegemee kuna vitu vingine vitatoka boma. Hasa kwa nini ukose kijacho? Sawa sawa jamani. Ya, cha mwisho sio kwa umuhimu, lakini ni kwa wanatasnia wote jamani. Wengine wakisikia bodi ya filamu hata hawajui ofisi iko wapi. Kuna watu hawajafika ofisini hapa. Jamani, mnatakiwa mfike bodi ya filamu, mnatakiwa mjisajili bodi ya filamu, mtambulike. Saa nyingine na sisi tunakuwa na recommendation kwa watu fulani, tunauliza mtu huyo anafaa hafai. Huwezi kusafiri wakati mwingine kwenda sehemu fulani unataka recommendation ya bodi ya filamu, utaendaje? Sawa jamani. Kwa hiyo naomba sana pitieni kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukisema tu bodi ya filamu hata Instagram inakuja, Facebook ipo, ukienda Hata kwa YouTube unapata maelezo mengi yako pale. Ukitaka namna ya kujisajili unapata maelezo mle mle ndani. Sawa jamani?
Kwa jina naitwa Aziz Mohamed, producer na director tamthilia ya JIHA. Ningependa wasanii wangu kidogo waweze hapa kuongea kidogo. Karibu.
Ah, please go ahead. Go, go, go.
Baby.
Baby, please go ahead.
Please, please, baby.
I want to listen to your voice. Please talk, baby.
Please. Baby, please.
Tutaendelea mpaka kesho. Tutaendelea mpaka kesho.
Kipekee kabisa nashukuru sana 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 kwa hii platform, lakini ukiacha kwamba mimi nakupenda Baraka Shelukindo, lakini Azizi nampenda sana. Na kwa sababu nimepewa nafasi ya kuweza kuzungumza yaliyomo ndani ya tamthilia ya JIHA, ni kutoeni wasiwasi na ukwasi wa roho kwamba JIHA imebeba kila kitu. Hata jicho la DSTV limeona hilo, na ndio maana likachukua boma yetu ikawa hapa. Ni sio vitu kama nasema labda anabahatisha mbili kwa mbili, ni moja kwa moja. Tamthilia ya JIHA kiukweli na kipekee kabisa ina vitu ambavyo vinafikirisha na vinajenga tafakuri jadidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Muhindi kumpenda Mswahili ni jambo jingine, lakini Muhindi kumpenda Mmasai ni jambo jingine kabisa. Bahati mbaya, bahati nzuri, ndani ya tamthilia ya JIHA Wamasai wanawaogopa Wahindi na wanawatenga Wahindi. Ukiwatazama sana kwenye historia unaweza kuona ndio wale watoto wa Adamu wale wawili, Habil na Kabil, ndio kama Mmasai na Muhindi hivi. Kwa hiyo Wamasai wanawatenga Wahindi, lakini JIHA yeye kutengwa na wale Wahindi kwake ndio ilikuwa kama anahisi ndio culture mpya kwake. Kwa hiyo anapotengwa na kunyanyapaliwa, yeye kwake ilikuwa ana enjoy. Kwa hiyo iko vice versa. Na of course hata kiuhalisia pia ameenjoy sana akiwa set.
Sana.
Kingine ni kwamba tamthilia ya JIHA ina maisha haya ambayo yamezungumzwa hapa na Baraka kwamba culture ya Watanzania kuingiliana sisi kwa sisi bila kubaguana, ndio mambo hayo yote yako ndani ya tamthilia ya JIHA. Kwa hiyo ile miezi mitatu ambayo ameyasema hapa kwamba tutakuja kupongezana hapa, naomba tukiitwa ninyi wengine msije, kwa sababu itakuwa balaa kubwa sana. Kimsingi tumejipanga, tuko vizuri, na niaseme haya kwa kinywa kipana kwamba producers, kazini kwenu kuna kazi. Asanteni sana.
Kwanza kabisa, asalamu alaikum wote, habari zenu za asubuhi. Moyo inadunda dunda kidogo. Okay. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mungu, of course. Wote tuna hali nzuri, tumefika mpaka hapo, tumefanya kazi nzuri. Au sio? Yes. Na nataka nimshukuru pia bosi wetu Big One Aziz. I say please, big round of applause for him. Ametufundisha, ametutolerate, amecheka na sisi, amekula na sisi, ametufundisha kila kitu tunachojua sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama tuko star wanavyosema, it's because of him, ndio yeye. Na all the other cast, jamani, wana experience kubwa sana sana, wanatisha sana, lakini pia ni watu wazuri kweli. Wamenisaidia wote, wako very helpful, wanakuambia usifanye hivyo, fanya hivyo, nini nini, kila kitu. Ni hawa ambayo ni wastaa wetu, lakini wametupokea na upendo na wapo supportive kweli kweli kweli. Kwa hiyo nataka niwaambie cast nzima, shukran sana, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Pia production team yetu jamani, wamenisumbua. Nitawaambia story baadaye, lakini sasa hivi nataka niwapongeze.
Sumbua, lakini nikiona sasa hivi naomba mtusumbue zaidi. Nawaombeni please, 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 please. Nawaombeni utusumbue zaidi ili tufanye kazi zaidi sana, yaani iwe nzuri zaidi kuliko hii tulichoona. Kwa hiyo nataka niwashukuru wote ambao mmekuja hapa, mpokee Jiah kwa moyo safi na upendo, na inshallah mtampenda sana, mtatupenda wote sana. अब मैं थोड़ा हिंदी में बात करूंगी।
Yeah. Habari bora.
मुझे सबको ये बोलना है कि thank you so much कि आप लोगों ने हमको एक्सेप्ट किया।
Ana zindigi kushiriki bara.
Nipo na Shahrukh Khan wangu hapa. So बस शुक्रिया कहना चाहती हूँ कि thank you ये अपॉर्चुनिटी दी, हमें एक्सेप्ट कीजिए, हमें बहुत सारा प्यार दीजिए।
Kwa ufupi, tunawashukuru sana DSTV kwa hizi ajira ambazo wamekuwa wakizitoa kwetu. Tunawashukuru sana timu nzima ya DSTV, wafanyakazi, viongozi. Tunasema asanteni sana.